الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukiwa leo tuna tarehe 12 mwezi wa 3 2025. Aya yetu bado ni ile ile, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Leo ilikuwa tuingie katika neno ufu, ilikuwa tuingie katika neno ufi, lakini leo tutabaki pale pale sehemu yetu ya jana kwa kuzungumza ile mada ya jana, lakini atharu itakuwa ni atharu kalami al-Umar, atharu kalami al-Umar, atharu kalami Umar. Leo tazungumzia athari ya nini?
Maneno ya Umar bin
Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Sijui kama tuliondoka tumeelewa sawa sawa, na kama tulielewa, sijui mliyachukuliaje yale maneno kuyaingiza na zama zetu hizi. Kwa nimeona tulete somo linazungumzia yale athari ya maneno ya Umar, ambaye alimwambia yule bwana, mama yako alikuwa akifanya hivyo akitamani baqaaka, anatamani baqaaka, wewe ukue, lakini wewe unayafanya haya kwa kutamani firaqaha, unatamani afe. Kuna kisa na kitafuta, nikikipata nitakileta kwa kitabu. Kipo nilikisoma na nacho, lakini sikumbuki ni kitabu gani, cha yule kijana ambaye alimtenda wema mama yake, lakini siku ya kiyama ataingia wapi? Mmeshakisikia, nishakizungumza mara nyingi, lakini mara nyingi tukitoa hivi visa visa hivi huwa wako watu wanabisha tu bila sababu yoyote, lakini pia huwa kuna watu wanataka kujifunza maneno haya anapata wapi kwa nia njema. Kipo kisa hicho ambacho kinalingana na haya maneno ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Lakini pia maneno ya Umar bin Khattab nimeona niyatangulize kuyaleta athari zake, kwa sababu maneno hayo ndiyo aya ya 25 kwenye sura hii hii, Suratul Isra. Yale maneno ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu ndiyo yaliyoko kwenye Suratul Isra aya 25, ambayo Mwenyezi Mungu anasema Mungu anayajua yaliyomo kwenye nafsi zenu mnapowafanyia wazazi wenu. Naona Sheikh Omar anataka Thibitisha hiyo aya utusomee. Na pia nimeleta karatasi nyingine, sio wakati wake kuisoma. Hiyo karatasi hapo ina visa vitatu, lakini tutachukua kimoja tu. Ndio maana nilisema darasa hili lina visa vingi sana, vingi kweli kweli. Aya 25 inasemaje?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mwenyezi Mungu mnapowatendea wema wazazi wenu anayajua, anajua mnafanyaje. Ni maneno mazito yanahitaji athari kubwa sana. Rabbukum a'lamu, sio rabbukum ya'lamu. Rabbukum a'lamu, Mwenyezi Mungu anajua kweli kupita kiwango mnavyojua nini, anajua yaliyomo kwenye nafsi zenu. Alafu akasema
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
intakunu salihina, hapo ndio anapatikana waladun salihi. Mtoto mwema sio kwa kuomba dua kumwombea mzazi wake, hapana. Mtoto mwema ni kumfanyia wema mzazi wake akiwa na nini?
Na nia njema.
Akiwa na nia njema. Ndiyo maana nikasema hii kiama kuvuka hii haki ya wazazi itakuwa ngumu mno, hii itakuwa ngumu. Halafu mtoto ambaye anamtendea wema mzazi wake amepewa daraja kuingia katika awabina. Awabina ndio watu wa juu kabisa kwenye toba, watu ambao toba zao ni safi kabisa. Mtu ambaye anamtendea wema mzazi wake kwa nia nzuri, istighfari ni cha mtoto, ule wema mzazi wake tu unashika nafasi zaidi ya nini? Istighfar. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, ndiyo kauli ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kwa tujielewe, tuna mzigo mkubwa kweli kweli. Na nimeleta hapa visa, kuna visa vitatu, tutasoma kimoja. Tujipime. Tahasabu kabla ni kauli ya Umar bin Khattab, jihesabuni wenyewe kabla mjihesabiwa. Unajua kabisa hadi kwa tabia hii kiyama sina kitu. Sasa maneno ya Umar yana athari, athari zake ziko sita. Ya saba ndiyo waladin salih. Msikae pale idha mata ibnu adama inqata maluhu ila min thalathi au waladin salih yadu lahu, ndio unakusanya eti watu kupiga pilau na nini na nini. Hey, shekhe, mzazi wangu kamzika mzazi wake bwana, kamzika vizuri bwana. Kamzikaje wewe? Utakuwa kiyama katika Mungu anasema mpelekeni motoni tu, hana thamani yoyote. Athari ya kwanza ni muqata'atul auladi, muqata'atu, au niseme Kiswahili twende haraka haraka. Na muqata'atul auladi, maneno makubwa sana yale. Wewe unakuja kusema kwangu mimi, wewe mama yangu alifanya yale, anatamani baqaaka, anatamani wewe ubaki uwepo. Athari ya kwanza inaonyesha kuna hali ya juu sana ya watoto kuwakata wazazi. Kuna muqata'atul aulad, watoto wanawakata sana wazazi.
Unakaje na mzazi wako siku mbili siku tatu hujamsalimia? Acha ndugu zake, unaweza kusema ndugu zake, yeye mwenyewe unakaje siku mbili tatu hujampigia simu mzazi wako? Siku mbili, masaa 48, saa 24, hujajiuliza leo kuna kitu nimemiss katika maisha, kuna kitu hapa sijafanya hapa. Kwa nini watoto hawasiliani? Kwa sababu wanatamani firaqahuma, kwa sababu wanatamani wazazi wafanyeje? Wafe tu, hauna maana. Maneno mazito, muqata'atul aulad, kuna kukata watoto wanawakata wazazi. Haiwezekani mzazi mwambie bana, mbona siku hizi hatuwasiliani? Kwa sababu wewe ndio unatamani mtoto wako afanyeje? Unatamani baqaa, unatamani baqaahu, lakini yeye hatamani hilo. Ndiyo maana kuna Kiswahili kinasema mzazi afanyeje? Hauwi.
Sallu ala nabii Muhammad.
Ya kwanza. Ya pili, kathratul auladi, kathratul auladi, kathratul auladi wa in'idami, wa in'idami, kathratul auladi wa in'idamu, ndio itakuwa vizuri, wa in'idamu at-tarbiya. Kathratul auladi wa in'idamu at-tarbiya, kathratul auladi wa in'idamu tarbiya. Watoto wengi, watoto wengi, watoto wengi kukosekana malezi kwa wazazi. Watoto wengi na kukosekana malezi kwa wazazi. Sijui hapa mtakuwa mmenielewa.
Naam.
Yaani watoto wako 7 8, lakini hawawezi kuwalea wazazi wangapi? Wawili. Hawawezi eti. Wazazi wawili waliweza kuwalea watoto 8. Kipato kimoja, kipato kimoja tu. Mzazi ana kipato kimoja tu, lakini anaweza akawalea watoto 8. Watoto 8, wanne wana vipato tofauti, hawawezi kulea wazazi. Kwa nini? Kwa sababu watoto wanapokuwa na wazazi wanatamani firaqahum. Mimi nina familia na mimi nina majukumu. Una majukumu nini pumbavu wewe? Mzazi ndio familia yako ya kwanza. Mzazi ndio mtoto wako mkubwa. Tunaelewana? Kwa hiyo msione ajabu leo watoto 6, 7, mzazi yuko mmoja tu, lakini anawahenyesha. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wanatamani wazazi wafe. Athar ya maneno ya Umar radhiallahu anhu. Ya tatu, iradatu al-irthi, iradatul irthi, iradatul irthi, iradatul irthi. Watoto wanatamani nini? Anambia baba nipe changu. Hamjapata kusikia? Kwa sababu watoto wanatamani wazazi wafe. Unakuwa nao lakini Tatamanna firaqahuma, unatamani waende tu. Ndio maana unakuta mtoto anaweza akamwendea babake yuko hai na hajafa, akaambia nipe changu tuachane. Hamjapata kusikia haya? Ndio darasa letu hili, ndio darasa hili, ndio maneno ya Umar yale radiyallahu anhu, maneno mazito sana. Tuko pamoja? Tujiangalie sana, tuna shida. Shida. Rabbukum a'lamu, Mungu anajua yaliyomo kwenye nafsi. Mnakaa nani? Tulikwenda pale Mkolani, mtoto mmoja alitamka wazi kabisa, mamangu ameteseka bwana, alhamdulillah bwana, bora hivyo amekufa akapumzike na sisi tupumzike. Niliondoka msibani mimi nikaenda. Angekuwa wakati wa Umar huyo radhiallahu, sijui Umar angemfanyaje. Ndio hiyo, unakaa na mzazi wako hajala, ndio mzazi hajala. Sasa kama hali sangekufa tu, ngumu hiyo. Kiyama tulisema kuna vituo 50. Kuna vituo 50. Moja ni hakul walidaini, haki ya wazazi wawili. Utamkuta pale mzazi, utamkuta yuko pale anasubiri. Siku hiyo kutakuwa kuna kukimbiana, yauma yafiru almar'u wa ummihi. Imeanza yafiru almar'u min akhihi kwa sababu hatuungi udugu, hatuna kitu silatu rahmi, hatuungi udugu, na hiyo itakuwa ni haki kubwa sana inadaiwa kiyama, udugu. Kwa hiyo utamkimbia baba yako na mama yako, aya hii. Kwa hiyo unaishi naye, najifanya sijui unaleta maziwa sijui nini. Sasa, kumbe moyo unasema na wazee nao bwana wana gharama bwana. Mpe mzazi wako anachotaka. Sheikh, tutakuja kuona huku katika haki za wazazi, usimziwilie mzazi anachokitaka. Usiziwie. Ya ngapi hiyo? Tunazungumzia athari ya maneno ya Umar, eh? Hatuwezi kuyaacha maneno ya mtu mkubwa kama huyo, mtu ambaye ilikuwa kauluhu muwafiqu bilwahi, alikuwa akisema maneno Umar bin Khattab wakati Qur'ani inashuka, Qur'ani inakuja kuungana na Umar, inakuja kusapoti. Ziko aya chungu mzima zilikuja wakati baada ya Umar bin Khattab kusema vitu, zikaja aya kumsapoti. Mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hapati Umar kupita njia ila shetani huwa anakimbia, anabadilisha njia. So anamfuata. Sisi ukipita shetani anakufuata. Ilikuwa Umar akipita shetani anakimbia, anabadilisha njia nyingine. Mtu ambaye alihama bila kujificha, kenda Al-Kaaba akamwambia, nyie mnasubiri watu wakimfuata Mtume Madina, sasa nataka kwenda. Ambaye anataka mtoto wake abaki yatima na mkewe mjane na nini anifuate. Akaondoa kama hatua kadhaa, hakuna mtu akarudi. Hamjasikia? Nani alitoka kumfuata? Anaitwa Faruku. Huyu ndio katenganisha kati ya ukafiri na Uislamu. Siku anasilimu, anaambia Mtume, falimadha naktafi, hivi kwa nini tunajificha sasa hapa? Mbona tuko hapa tuna bunda bunda? Tunasema khaufa min al-kufar, tunaogopa bana jamaa. Sema hebu tutokeni. Alafu anatamba Omar nyuma pembeni na upanga, nani anatokea? Tu namna hii. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia watu, hivi nyie mnajua hapa ni ikulu? Mnakuja tu hivi nini? Sasa Umar, kwani Mtume ameshatukataza? Sasa mnaingia tu mnakwenda ovyo ovyo tu. Mtume hajakataa bana. Sasa wewe unakuja kukataa nyumbani kwa Mtume, anaondoka anamwambia Rasulullah, mimi nafikiria hivi, yanitokea leo marufuku watu kupita hapo kwenda kule. Watu wakija waishie hapo. Haiwezekani watu wanakuja wanaingia kule. Aya inashuka. Fa idha kalimtumuhunna fakalimuhunna min warai, mkitaka kuzungumza na wake za Mtume tokea leo mnaishia hapo.
Mtume sasa anaingia, Omar amelala dhuhuri, anaingia paka chumbani anamuita. Omar anaamka, huyu kaingia chumbani sijui kama kaona vitu. Kwenda anitikia wito, namaliza, ambia Rasulullah, kwani Mwenyezi Mungu asituletee aya mtu asiingie mpaka apishe hodi kama ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta mtu anamna unafikiria ni mchezo wewe. Huyo ndo anasema maneno haya, anamwambia yule kijana, wewe huelewi, usilete mchezo hapa kwenye mzazi hapa. Tumesema ya tatu ni nini?
Iradatul irthi.
Watoto wanadai urithi, wanataka urithi, wazazi wako hai. Na hii ukiileta kwa upande wa pili, ndio maana tunarithi mali kwa wazazi wetu, zinatusaidia, zitusaidii zaidi. Mimi marehemu tajiri yangu Mjumbe bin Mkira, Mwenyezi Mungu amrehemu, huwa anasema mara kwa mara, ndio tajiri niliyemwona mimi mwenye aina ya pekee, ndio tajiri mwenye aina ya pekee ambaye Ijumaa anaingia kazini kwake, anavuta draw, anaingiza mkono bila kuangalia, anaingiza mkono huko kwenye draw, afu anatoa anaweka mfukoni, anazigawa zote mpaka zinaisha, hachukui akahesabu. Kaacha nyumba 7 mjini, hakuna hata moja. Nyumba 7 ikiwepo benki ya posta. Ile benki ya posta ndio nyumba alikuwa amejenga aishi pale sasa. Vile vile ghorofa zile zile, ilikuwa tu haijawekewa tofali zile, lakini imejengwa mpaka imeisha. Hawana nyumba hata moja. Na kila aliyekuwa anakusudia kuja kuuza chuo kiko pale anapata jambo. Ndiyo mtu aliwaambia, hamtaki watoto wangu kusoma dini, ninaleta walimu, naleta watu wanakuja kusoma, watu baki, hamtaki, mnaringia mali, nikifa nitaondoka nayo. Aliyosema yote yametokea. Shughuli mzazi, hatunufaiki na urithi kwa sababu sisi tunatamani mali za wazazi na wenyewe bado wako hai. Tamani mzazi afe. Yuko mtu mmoja aligombana na mzazi wake kuto kumpa gari kuendesha. Kaenda ukajifunza funza gari, babaka na gari, ukagombana. Sasa anauliza, hii gari ni ya kwako? Gari si ya kwangu. Ah, mimi najua kuendesha. Wewe unajua kuendesha, endesha magari mengine. Tunaingia ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Ya nne, usratu qulubil walidain, usratu qulubil walidain, usratu qulubil walidain fi tarbiyati hima, fi tarbiyatihima. Sheikh Mashene hajafika. Usratul walidain, uzito wa nini? Uzito wa nyoyo za wazazi. Usratul qulubi walidain, uzito wa nyoyo za wazazi kwenye nini?
Kwenye malezi yao
Kwenye malezi. Ndiyo maana wazazi wanakataa kulelewa na nani?
watoto.
Ndiyo maana wazazi wanakataa kulelewa na watoto, kwa sababu wazazi wanajua nia za watoto ni kufanyaje? Wanataka wafe. Niache tu, nitaishi huku huku mwanangu, niache tu. Hiyo ni athari ya maneno ya Umar bin Khattab. Ndio maana wazazi wengi wakataa. Mzazi ameshaona kabisa, anakuangalia, huyu mtoto huyu, mtoto miezi miwili hata simu, naenda kwake kweli, sasa niacha ndani huyu.
Wazazi wana firasa, wanauelewa. Na sisi tuko hivyo eti. Kwani kuna mtoto unajua, nataka nimtume mtoto sokoni. Alafu mtu anakuambia mtoto wako sio mtume fulani hapa. Huwa inatokea unakataa, unakubali. Unataka kumtuma mtoto, kunakuwa kuna mtoto hapa ningemtuma Big Tree hapa mara moja. Alafu Sheikh Omar akwambia, si nimemwona kuna mtu wako hapa, unaambia nitafuta mtoto hapa. Hamjapata kuona hii eh?
Sallu ala nabii.
Ni kwa sababu gani?
Anajua huyo hatumiki,
Mzazi anajua kuna mtoto huwa hatumiki. Kuna mtoto ukimtuma anakwenda shingo upande au atakuchelewesha bure.
anaenda shingo upande.
Sasa huyu mtoto nimemlea mwenyewe, namjua huyu, nikakae kwake huyu. Ngoja tu. Anakuja siku mbili tatu kaondoka. Anakuja siku mbili tatu kaondoka. Lakini yuko mzazi ukimwambia sasa unamtumia mtu, bwana hebu nenda kwa babangu naomba uniombee kadhaa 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 kadhaa. Atakwambia ngoja nifikiri, baadaye anakwambia sawa, mwambie nimekubali. Tuko hivyo. Mzazi yuko nyumbani kwako amekuja kutembelea siku mbili tatu, hujamuuliza anapenda kula chakula gani hata siku moja. Yaani unamlisha uchague na mke wako chumbani kule. Baba, leo tumeona tukupikie pizza. Marehemu baba yangu mimi radhiallahu anhu akipenda sana muhogo wa kuchemsha na njegele. Hapo ndio kafa. Alikuwa akipenda sana samaki na mpaka alifikia kutaka kumwacha mama yangu kwa samaki. Babangu alikuwa hakubali samaki kaisha kama hajala kichwa. Na alikuwa anakula sana kichwa kwa sababu alikuwa ni mvuvi pia. Na alikuwa anakasirika sana mtu kupewa kichwa alafu usikitendee haki, anasema unaharibu mboga bure bana. Unambia lakini hii si mifupa, si mifupa. Sio mfupa bana, hii ni miba. Mfupa ni wanyama bana. Basi yeye akila ile anatulia, lakini kafa hali samaki. Kafa hali samaki. Na mkipika samaki mnapikia kule. Akisikia tu harufu hatakula siku hiyo. Lakini iliwezekana tunakula samaki na anakula. Alikuwa samaki. Sasa unakuja kwako si kuku si roast, mzazi anaangalia. Kumbe maskini mzazi alikuwa anajitakia tu kiasi cha kuchemsha na kachumbari. Basi. Sasa mzazi anakuja kwako hujamuuliza hata siku moja. Baba, kesho tukiwa hada tuchagulia chakula bwana. Kwa hiyo jiandae. Baba chochote tu. Hapana. Paka ulie na kulia. Baba nichagulie bana mimi. Hivyo ndio kisa cha wale watu watatu wa pango. Kuna kile kisa cha pango kimo kwenye vitabu tulivyotaja. Yule kijana ambaye alichelewa kule porini, wamekwenda kule wamechunga mpaka amechelewa kurudi nyumbani. Njiani kuna simba katikati, lakini wazazi wake hawali kitu zaidi ya maziwa. Kapanda juu ya mti usiku akakumbuka, mimi nikilala huku wazazi wangu kule itakuwa vipi? Mimi nashuka tu bwana, kama ni simba. Kaswaga ng'ombe sho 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 sho. Kisa cha wale ashabu kafi, wale watu wa pango kimo hata kwenye Riyadhu Salihina hicho. Wenzako anambia bwana unakwenda, anaambia mimi nakwenda, siwezi kulala porini huko. Simba wuu, wuu, kakata pori. Kafika nyumbani wazazi wamelala. Kakama na maziwa yake kaenda kusimama kwenye kitanda cha mzazi bila kumwamsha. Mwanangu, vipi? Mama, maziwa. Unataka kunilaza na njaa mwanangu. Aka kenda kwa baba. Kasimama. Ambia Mwenyezi Mungu, kama nilifanya hili kwa sababu ya kutaka radhi za wazazi wangu, Mwenyezi Mungu, hebu tufungulie basi tutoke. Nani anawaza hivyo? Mzazi hivi, mzazi anafutari kweli? Basi Jikopusha hata shilingi 5,000 basi. Baba sukari hiyo. Unajua kwani mzazi anataka, mzazi wake anataka kingi? Mzazi wala hataka vingi. Mzazi anataka kuona tu wewe mtoto una unyenyekevu wa kiwango gani. Ndicho anachotaka mzazi. Mzazi huwa hataki si vitu vya mtoto si titititi. Mzazi anaangalia kiasi gani? Sasa mzazi ameshagundua kwamba wewe kwako akija humuulizi, humpeleki dukani. Kaambia baba, tunatoka tutakwenda dukani kesho au kesho kutwa kama unajisikia vizuri baba. Mimi ni wewe tu mwanangu. Au kama sasa hivi uko tayari baba? Ni wewe tu. Basi andaa hivi hivi hivi. Natafuta kaboda kazuri. Panda. Au kabajaji panda. Mpaka mjini. Baba, sasa nawe angalia hapa babangu. Mwanangu alhamdulillah. Kumbe ulikuwa unaita kwenye nguo. Kabla hajapata nguo alhamdulillah kama 800 utazisikia. Lakini wewe kazi yako ni nguo uliochoka wewe ndio unampa mzazi wako. Imeshachoka ndio unampa. Ndiyo maana wazazi hawataki kulelewa. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Mungu anatujua sisi. Kwa hiyo ni sababu moja ya wazazi kutokutaka kulelewa na nani? Na watoto. Na jamani, namba 4 mtafsirieni inasemaje?
Uzito wa nyoyo za wazazi wawili katika malezi yao.
Uzito wa wazazi wawili katika malezi yao. Yaani wazazi wana uzito wa kukubali kulelewa na watoto. Wazazi wengi, watoto wengi walalamika, mimi bana nimemwendea baba yangu bana nani na nini. Sasa ukimuuliza wewe, tokea umepata kipato chako ni vipi? Nilitoa kisa cha ule kijana ambaye baba yake aliamua kumsomesha, akaamua alale kwenye nyumba ya nyasi amsomeshe mtoto. Lakini mtoto kupata mshahara tu kazi. Akaenda. Sasa baba huyu akimwambia baba nataka nikulee, atakataa huyu? Hawezi. Unajua sasa si mume wangu sasa mume wangu bana, si unajua bana hiyo nyumba unakwenda kujenga, baba akifa si mzuri si mtagombana. Ambia mwanamke usilete ujinga wewe. Acha ujinga. Naeleweka? Tunaingia ngapi? Ya tano. Ya tano, mahabbatul auladi, mahabbatul auladi, mahabbatu auladi, mahabbatul auladi ala auladihim wa azwajihim. Mahabbatul auladi ala auladihim wa azwajihim. Hii ya kwamba sisi wazazi wetu wanatamani baqauna, sisi tunatamani firaqahum au firaqahuma. Hii ya kutamani kwamba wazazi wafe tu, ndiyo maana sisi tunawapenda sana wanani, ndio maana sisi tunawapenda watoto na nani kuliko wazazi. Wazazi, tena mtu anasema sasa kama baba yangu alishakula chumvi nyingi, anataka nini tena duniani? Nataka shekhe, kuna vitu nataka. Nataka. Hii ya kutamani wazazi wafe ndio malezi yetu sisi. Ndio maana tunawapenda sana watoto na wake kuliko nani. Unatokaje wewe nyumbani kwako na mama yako, halafu mke wako anakaa siti ya mbele ya gari, halafu mama yako anambia, mama utakaa na wajukuu zako. Ndo nini hiyo? Ndo nini? Na ilishatokea hiyo Uarabuni, vioo vya gari vikavunjwa, Mke na mume, mke anataka akae mbele, mume anataka mamake akae mbele, katokea ugomvi mpaka gari ikavunjwa. Ni mwanamke mjinga kweli kweli. Ulikuwa na uwezo wa kununua gari, si mpaka umenunua. Mimi nimekuja hapa nimekusaidia maziwa. Tuangalie sana, maanake haya ndio tunayo sisi. Balil insanu ala nafsihi, tunajijua sisi. Penda sana watoto kuliko wazazi. Ya mwisho, musawatu. Musawatu, na unaweza kusema almusawatu, kulinganisha. Unajua wazazi tunawalinganisha sana. Mzazi hutakiwi kumlinganisha. Yaani unamwona kama ni kitu tu unaweza kupima na kitu kingine. Mzazi huwezi kumpima na kitu. Huwezi kumpima mzazi na cheo chako, huwezi kumpima mzazi na nyumba yako, huwezi kumpima mzazi. Mke wangu, sasa itabidi tuongeze mfanyakazi mwingine. Maana tokea mzee amekuja hapa naona kama nyumba inachafuka chafuka hii. Ndo yule alikuwa mama yake akitaka kufutari anamweka kule, yeye anakaa na mke na watoto hapa. Wale wajukuu zake wakawa wanaelewa kwamba baba yetu anamtenga mama yake. Kwa hiyo wakawa wakipakua wanaenda kwa bibi yao. Njoni nyeku, njoni. Yule mzee naye akakua. Alivyokuwa wale watoto wakawa wanamuweka kwenye meza nyingine, akawa analia. Wakamwambia hadha bidhalika, hadha bidhalika. Nini na nini?
Haya yalikukuta ni kwa yale.
Hii kwa ile, hii ni kwa ile. Analipwa. Na inasemwa katika faida za kuwatendea wazazi, ukipata watoto na wao watakufanyaje? Watakufanyia pia. Ndio kama hivyo. Na mapenzi mengi ya watoto yanakwenda kwa watoto wao na wake zao, kwa sababu wao wazazi wanaona kama ni kitu tu, mzazi ni kitu cha ziada katika maisha yangu. Tuishilize hapo au tusome hichi kisa ukingoni. Kuna karatasi pale. Hizi karatasi ninazoleta natoa kwenye vile vitabu nilivyotaja. Hata hicho kitabu hapa nimekuja nacho. Kuna visa, kuna namba 3, 4, 5, yani kuna visa vitatu pale. Mmeona? Kuna kisa cha Abi Huraira kiko pale. Utachukua hicho kama utachukua. Halafu kuna kisa cha Ibn Sirin pale. Halafu kuna kisa kile cha tatu ndo nakusudia. Jamani, wale ambao wazazi bado wako hai, tuanze hii. Tuanze. Akhbarana Abu Qasim al-Jariri qala anba'ana Abu Bakar Muhammad ibn Ali al-Khiyati qala anba'ana ibn Dusat al-Alafi qathana Ismail ibn Muhammad qathana Muhammad ibn Ali Waraqi qathana Sa'id ibn Sulaiman thana Sinan ibn Harun an Abi, hamjaiona, Hafsa an Mundhiri Thauri qala, sikiliza mambo hapo. Kana ibnu nani?
Hanafia.
Hanafia, alikuwa mtoto wa Hanafia. Ndio maana nikasema kati yetu kuna mtu alishamsugua vizaka baba yake. Babangu ana shida gani? Sukari ipo, nini ipo, sidi ipo, ipo. Hiyo ndio nini hiyo? Natakiwa alkhidmatu wal mulasaqa. Sasa sikiliza hii. Kana ibnu Hanafia, alikuwa ibnu Hanafia anafanyaje?
Yasir.
Yaksilu rasa ummihi. Ni mwanamke ni mwanaume?
Mwanamke.
Mwanamke mwanaume? Ni mwanaume. Kana yaksilu rasa ummihi, alikuwa anakiosha kichwa cha mama yake, anamtoa mba mama yake, anamuosha kichwa. Bilkhitmi, alikuwa anamuosha kwa kutumia mti au sabuni inayotokana mti unaitwa alkhitmi, bilkhitmi. Namba 2 pale chini wameeleza khitmi ni mti ambao ukiukata ukauponda, ukiweka kwenye maji unatoa povu, kwa hiyo ni kama sabuni.
Unaweza tukatafsiri bilkutumii kwa sabuni.
Kwa sabuni ya khitmi. Maana baada ya kutumia hii Imperial nini Rumi Gardenia, sema kwa sabuni ya khitmi anamuosha mama yake. Tena wayamshutuha, na anafanyaje?
Wayamshutuha. Anamtana.
Anamtana nywele. Kisha muosha mama yake nywele, kazikausha vizuri. Sheikh Omar hatari bwana, wallahi ngumu sana hii mada. Anamtana nywele. Leo wale wanaume ambao huwa kazi yao ni kusuka wanawake wale, sijui hata kama alikuwa anampiga kisi, alafu wayaqbibu hana, anampaka hina. Alikuwa anamremba mama yake, anampaka hina. Ni nani kati yetu alishamkata kucha tu baba yake au mama yake? Acha kumuosha, acha kumtana kucha tu. Nani kati yetu? Waqada. Mwenyezi Mungu akubarikie Sheikh. Waqada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hizi ndio hisani hizi. Usifikirie hisani mzazi amekula tu, haitoshi. Kata kucha mzazi wako, fua nguo zake, ambie baba, leo utajisikia na joto joto, basi naomba nikuletee hapa miguu kidogo ni na chukua pale, safisha. Ambie, ah, mashallah babangu ulipokuwa kijana, kwa nini ulikuwa handsome babangu. Anacheka cheka hapa. Najua mzazi akicheka Mungu anasema, anaambia malaika, muombeni maghfira huyo.
Sallu ala nabii.
Sisi tunapuyanga tu. Ukifika baba amekula, unamuuliza nani? Wewe unamuuliza baba amekula ni nani? Wewe nitakuwa kwa hakiki wewe babako amekula. Tuishie hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.